Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaelekea ukingoni mwa mzunguko huu wa kwanza, tukiwa tumebakisha mechi chache sana. Tumebakisha mechi tatu nadhani ambazo hatujacheza. Kwa hiyo tunaelekea mwishoni mwa mzunguko huu, lakini kwa kweli mzunguko huu umekuwa una changamoto sana ya kukosa matokeo ya ushindi. Matokeo yanapatikana, lakini sio matokeo ya ushindi ambayo yangetuwezesha sisi kuchukua nafasi za juu ambazo tulikuwa tumezitegemea na kuzitarajia tangu mwanzoni mwa msimu huu ulipoanza. Na mpaka sasa hivi tumecheza takribani mechi 12 tumeshacheza, na tumedraw mechi 8 na tumepoteza mechi moja na tumeshinda mechi 3. Hii ni kuonesha kwamba tuna uwezo mzuri wa timu yetu katika kukaba na kuzuia kufungwa, lakini shida inayojitokeza inaonekana tumekuwa na ubutu wa striking katika kufunga magoli na kupata ushindi. Kwa hiyo tunasema huu ni upepo kama ulivyoeleza, ni upepo unapita, na ni matumaini yetu kwamba upepo huu utakwenda na utakwisha na hatimaye tutarudi kwenye fomu ambayo tulianza nayo. Matokeo haya yanamuumiza kila mmoja wetu, kuanzia sisi viongozi wa timu, viongozi wa taasisi, wachezaji, wapenzi na watu wote ambao wanaipenda Uhamiaji. Basi matokeo haya kwa kweli hayawapi furaha, lakini tunawaahidi tu kwamba wawe na amani, kwamba kila matatizo yanapokuwa mengi basi ujue na faraja ndipo inapokaribia. Tuseme tu kwamba linapokuja dirisha dogo maana yake ni kusawazisha makosa. Kwa hiyo tutasubiri ripoti ya walimu. Sisi kama viongozi wa timu tumeyaona makosa kwa nje, lakini technical manake viongozi wa timu ndio ambao wanaiona, manake makocha na benchi lake la ufundi, technical wao ndio wanajua wapi pana shida zaidi, lakini sisi kwa sababu magoli hayaingii tutasema tu kwamba tuna shida katika striking, lakini wao inaonekana watakuwa wanajua zaidi wapi hasa tuongeze. Kwa hiyo ripoti ya walimu itakapokuja baada ya dirisha dogo, tutaichukua, tutaifanyia kazi kwa 100%. Maanake kwamba tutaifanyia kazi kwa 100%. Kama watahitaji kwamba tupate striking wa gharama yoyote, basi sisi tutakuwa tayari kumtafuta striking wa gharama yoyote kwa ajili ya kusaidia timu kupata matokeo. Tunaamini timu yetu ni bora, ni timu nzuri na ni timu kubwa, na ndio maana hata ukiangalia statistic zinaonyesha kwamba hii ni timu kubwa, kwa maana tunakwenda kwenye michezo 12 tumefungwa mchezo mmoja tu. Na katika michezo hiyo 12 mchezo tuliofungwa tulifungwa kisiwani Pemba, ambako mara nyingi tunasema ni huko hatoki mtu mara nyingi, lakini hapa Unguja hatujafungwa mchezo wowote sisi. Lakini kinachotusumbua na kutusibu kwa sasa ni kushindwa kufunga magoli na kupata matokeo. Kwa hiyo katika mtindo huo tunasema striking ndo kuna shida. Hivyo basi kama ni hivyo, dirisha dogo litakapofunguliwa tunaamini kwamba tutafanya maboresho ya timu yetu katika upande wa striking. Tutakwenda kurekebisha makosa. Wachezaji kama unavyowaona wana ari, wako wengi, wapo wote, hatuna injury mpaka sasa. Kwa hiyo tunaamini tuna uwezo kesho wa kwenda kubadilisha yale matumaini ya watu wengi wanaosema kwamba Uhamiaji sasa ni timu ya draw. Kwa hiyo sisi kesho tunakwenda tukiwa na matumaini mengine kabisa, tukiamini kwamba makosa ambayo yamefanyika katika michezo iliyopita ya kupata matokeo sare, kesho tunaenda kubadilisha na kupata matokeo chanya ambayo yataifanya timu yetu sasa kupaa na kusogea juu katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wapenzi, viongozi, washabiki wote wa timu ya Uhamiaji kwamba kesho wajitokeze uwanjani, tunakwenda kurekebisha yale ambayo tumeyakosea. Na mchezo wetu wa kesho ni mchezo muhimu sana, kwa sababu kwanza ni mchezo ambao tunaamini tukishinda kesho tutafika pointi 20 ambazo pointi hizi zinakwenda kutuweka mpaka mtu wa tano pale. Kwa hiyo kama ni hivyo basi ni imani yetu kwamba mchezo huu kwetu sisi ni muhimu sana kwa kwenda kuongeza nafasi. Hivyo nawaomba wapenzi wajitokeze kwa wingi, na hatuendi kumdharau mtu, sisi hatujui kudharau timu yoyote. Kwa hiyo Chipukizi tunaenda kuwaheshimu, lakini tunaamini kwamba tunaenda kupata pointi 3 na tutafanya kile ambacho watu wengi wanakitarajia tukakifanye, kama tulivyosema kwamba tunaenda kufanya maboresho na kufanya mabadiliko ya yale ambayo tulikuwa tumeyakosea.